Huu takwimu zinaonyesha tunaweza tukazalisha kama tani 100,000 labda na 50 hivi kwa safari hii, lakini hiyo ni kama 1,500,000 tunaweza tukafika, lakini tungevuka hapo. Changamoto nafikiri sote tumeiona mwanzoni, ule ukame umeleta matatizo sana, lakini pia kulikuwa na shida ya wadudu. Wadudu waliweza kushambulia sana mazao kutokana na mabadiliko wa ile changes ya weather. Sasa tungeweza kufika hata tani 200,000, tani 200,000, tuseme tani 200,000 kwa maana ya kilo milioni 200. Sasa kwa hali ilivyo imechangiwa na hiyo ambayo sasa bahati mbaya zao la pamba inategemea mvua 100%. Sasa hakuna ujanja, hakuna irrigation.
Lakini mbali na hali ya hewa, mkurugenzi, kuna
Lakini pia tunaiwakilisha serikali katika mikutano yote ya kimataifa ambayo pamba inakuwa imo katika mikutano hiyo. Hizo ndio shughuli zetu za msingi ambazo tumepewa kisheria na kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanafanya kilimo ambacho kinazingatia kilimo bora au kanuni 10 za kilimo bora cha pamba. Kwa lugha ya kitaalamu wanasema best agronomic practices. Hizo ndio shughuli zetu, lakini pia tunahakikisha kwamba wale wanunuzi tunazuia ule udanganyifu unaoweza kujitokeza kati ya wanunuzi na wakulima, na hasa unaona kuna matumizi ya mizani kama ulivyoona pale nje hapo. Nayo kuna watu ambao mara nyingi wanakuwepo wakala ambao wanawekwa na wanunuzi kwa kununua pamba kwa niaba ya wanunuzi wa pamba wenye viwanda. Sasa nao kwa siku za nyuma walikuwa wakijaribu sana kuchezea mizani, lakini sisi tunashirikiana na watu wa WMA wenye sheria ile sura namba 200 2003 ambao wao wanatusaidia na sisi katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti uchezeaji au uharibifu wa mizani. Na unakumbuka juzi juzi umesikia tu kwamba kuna watu wanakamatwa, wanashtakiwa kwa kutumia mobile court na wanafungwa, na hii imeanza kuleta woga kwa watu ambao wenye tabia ya kuchezea mizani na kuharibu. Sasa sisi kwa ujumla, kama nilivyosema, ni kusimamia hiyo sheria namba 1 ya mwaka 2000 na sheria namba 2 ya mwaka 2001 ya bodi. Ndio hivyo kwa ufupi. Mara nyingi unapotaka kuzalisha zaidi, kimsingi lazima uwe kwanza na mbegu bora, lakini pia ukishakuwa na mbegu bora uwe na viuatilifu bora, na ukiwa na viuatilifu bora ujue kwamba pamba yako utakayoivuna utaiweka mahali gani, storage yako, lakini pia mitambo ya kuchambua nayo iwe bora. Sasa kwa hali hiyo na ardhi pia iwe bora, na nilivyosema ardhi haiwezi kuwa bora peke yake, lakini pia wakulima wajue zile kanuni 10 za kilimo bora cha pamba ili tija ikue. Sasa kwa maneno mafupi niliyosema ni kwamba lengo la kuwepo hapa ni kuwapa taarifa wananchi au wadau wote wa tasnia ndogo ya pamba au tasnia ya pamba kwamba sisi tupo kwa ajili ya kulisimamia zao kwa maana ya kuendeleza na kukuza na kuzalisha kwa tija, lakini pia kupanua uzalishaji. Kumbuka katika trends za nyuma tumekuwa tukishuka, labda kuanzia ule msimu wa 2011 12 kufikia sasa hivi kulikuwa na kupanda na kushuka kwa zao la pamba katika kuzalisha, lakini tumefika mahali tumeona kwamba sasa ni vizuri kuhakikisha kwamba hili zao linarudi, na ndio maana tumeweza kukaa na wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa mikoa maeneo yote ya mikoa yote na ulima pamba, tukazungumza mwaka jana mwezi Juni, na wao wakaridhia kwamba sasa hili zao haliwezi kufa na sisi tupo. Sisi ni serikali kuanzia hapa tulipo mpaka kijijini. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tutalisimamia kwa juhudi wote kwa pamoja, kwa kuwa bodi ya pamba peke yake ina watumishi wachache. Kwa hiyo baada ya kukubaliana, nyinyi ni mashahidi, mmeanza kuona hata ubora wa pamba ulivyo miongoni mwenu. Mmepita maeneo mbalimbali, pengine mmeona hata hapa mnaweza mkaona pamba iliyokuwa nyuma kidogo ambayo ilikuwa inachafuliwa na wakulima, sasa hivi imeanza kurudia hali yake ya ubora kama ilivyokuwa zamani. Lakini sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunawajuza wakulima wafahamu vizuri hili zao, umuhimu wake na jinsi linavyoleta faida kwa wenyewe na taifa kwa ujumla.
Sasa ndipo tuko hapa, tumeweka kama tulivyopanga, mnavyoona hapa, naweza tukawaelewesha, tukawaelimisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bahati mbaya shamba letu liko mbele kidogo ambako tumeanza, manake unaanza kwa kulipanda, unapanda mbegu, unalikuza, unavuna, unajini, taratibu zote hapa zinaonekana. Kwa hiyo wakulima wetu tuko hapa kuwaonyesha zao linavyozalishwa mpaka kufikia hatua ya kupata finished products kama vile vitenge na kadhalika. Kwa mfano, wewe mkulima una pamba yako umelima vizuri, umevuna, alafu kwa hisia tu kwamba upate kilo nyingi zaidi unaweka maji. Sasa mbegu ukiiwekea maji nje ya utaratibu ambao upo, basi matokeo yake mbegu ile inaharibika. Sasa sehemu kubwa ya wakulima, baadhi ya wakulima na baadhi ya mawakala ambao walikuwa wananunua kwa niaba ya viwanda, walikuwa na mchezo huo wa kuweka maji kuongeza uzito na vitu vingine matakataka ambayo mnaweza mkayaona yale pale huwa yanachanganywa yale. Sasa yale yana, hebu niletee hiyo nani. Yale yanachanganywa na pamba. Sasa mtu akienda kuuza anaongeza uzito. Sasa hili liliwahi kutokea. Sasa baada ya sisi kuona kwamba hili linazidi kuendelea, tukaona haja ya kushirikiana kama nilivyosema na wakuu wa mikoa, waheshimiwa wale walikubali kwamba sasa tudhibiti huu uchafuzi wa zao la pamba. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mbegu ambazo zimepandwa msimu uliopita huu wa kilimo wa 16 17 hazikuwa na matatizo yoyote kwa sababu ya usimamizi ambao ulipatikana kwa kushirikiana na vyombo vya dola na wengine ambao walijitokeza kutusaidia sisi kama bodi ya pamba. Na tunatarajia msimu unaokuja wa kilimo wa 17 18 hizi mbegu zitaendelea kuwa bora, na ndio maana tulianzisha hata kilimo cha mkataba, kwa maana ya kwamba tuhakikishe kwamba usimamizi unakuwa bora miongoni mwetu na wadau wengine. Ukiangalia mbegu zile ambazo zilikuwa haziotioti ni zile za zilizokuwepo za UK91 ambazo zimekuwepo kwenye ardhi zaidi ya miaka 20 na kitu. Sasa kwa utaratibu hii hata uwezo wa kufanya kazi unapungua. Hata binadamu ukiishi sana muda mrefu unafika mahali nguvu inapungua. Lakini tuna mbegu ambayo inaitwa UKM 08 ambayo kimsingi tulijaribu kuilima maeneo kama matatu hivi kwa msimu uliopita. Kwa Busaro tulikuwa na ekari kama 4108 ambapo mpaka sasa hivi jana pamba kilo 1,328,000 zimenunuliwa, ambazo ni mbegu bora. Zikichambuliwa tutapata mbegu bora zaidi. Lakini vile vile tulilima maeneo ya Nzega, mbegu hizo za bora UKM 08. Kulikuwa na ekari kama 4,500 ambapo pia tunaweza tukapata mbegu bora, na lengo hasa ni kuja kufikia mahali hizi mbegu za UK91 tuziphase out, tuziondoe kabisa kwenye uzalishaji, tubakiwe na zile mbegu bora. Kama nilivyosema mwanzo kwamba wananchi nao kupitia elimu hii tunayoitoa wamefanikiwa kuona mbegu hii ya UKM 08 ni bora zaidi, na tunatarajia kwamba kufika msimu wa kilimo wa 2018 19 tuwe na mbegu bora tu nchi nzima.